Kamwanza uvimbe kajitokeza mara ya kwanza, nikasema ni nini uvimbe unatokana na nini? Nikatoa nikachukua maringa nikamfigisa, nikatoa, ikakaa siku 3. Baada ya siku 3 hapo ikanani ikatoka, kaa wiki 2 ndio ikajirudia tena. Ilipofika miezi 6 nikaenda hospitali tena. Nilipoenda pale wakasema hii ni ndepa, inatakiwa aende rufaa akapasuliwe. Mimi nikasema sina uwezo wa kwenda rufaa, akasema atakusaidia nenda. Wakanipa kwenda Mbeya. Kwenda Mbeya huko nimekuja Mbeya wakampasua mtoto. Kuna ndugu mmoja ambaye alitoa 350,000 kumsaidia mtoto kutoa hiyo hela. Sasa nikashindwa hela ya kumnani kipimo cha hiki kinyama ambayo alitoa. Sasa wakasema ni 60, wakanishika hapo hapo hospitalini. Nilipokaa ikafika 250,000 deni tena. Nikaamua hapo wakanani wakasema tu kaa humo. Nikasema mimi sina uwezo mpaka nimefika 200,000 kwa 60. Sasa nitaitoa wapi na hiyo hela 350,000 wamenisaidia. Akasema haya, hapa utoke. Mimi nikaamua kutoroka. Hapo hospitali ya rufaa. Nikatoroka na nilikuwa na watoto mapacha. Nikatoroka nikaenda nyumbani. Nikakaa. Ndio mwaka huu sasa kajirudia tena. Niliporudia tena nikakaa sana tena na nikaenda tena hospitalini. Nilipoenda hospitalini wakasema uende naye wakati kimepasuka sasa. Hiyo uvimbe ule ulipasuka. Nilikuwa navuja damu. Kaenda hospitalini nikalala siku 2 jela, ndio wakanipeleka tena na gari huku, nikasema mimi kule sina hela. Wakasema watakusaidia nenda. Nikasema hapo mwaka jana nilihangaika sana. Hapa walisema 300,000. Ila tangu nimefika nimekaa wiki, wakasema 173,500 ya kukaa bila kumpasua. Ukitoa 173,500 na 200 ndio ukatafute hela ndio utarudi tena kwa nimepata 400,000 ndio amenipa msima baba. Namshukuru sana mwenyekiti wa mkoa kunipa hiyo hela, nimepewa msaada. Mungu abariki. 400,000 na mtoto kutibiwa bure.
Kwa masikitiko tumempokea huyu dada ametokea wilaya ya Kyela ambaye anauguliwa na mwanaye ana uvimbe, na hizo taarifa nimezipata jana usiku kupitia mwanachama wetu kiongozi Bwana Simwabwa ambaye anitumia hii clip kwamba inatembea kwenye magrupu yetu ikimuhusisha huyo dada ambaye ana mtoto mdogo kwamba ana uvimbe kwenye mkono na hana uwezo wa kwenda hospitali. Kwa haraka nilitoa maelekezo kwa kiongozi wangu wa chama kwamba huyu mama na huyu mtoto waje haraka sana ofisi za chama leo asubuhi na ili tuchukue hatua. Kwa hatua ya kwanza nilichofanya nimempigia mganga mkuu wa hospitali ya rufaa Bwana Mbwanji, amenipokea vizuri simu na amesema huyo binti aje na mtoto wake mara moja na aweze kumfanyia matibabu. Lakini kilichokuwa namkwamisha ni kwamba aliambiwa kwamba atoe shilingi 300,000 ili aweze kutibiwa. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti kwa niaba ya chama changu nimempa shilingi 400,000 kwamba zimsaidie yeye, moja zikamsaidia kwa ajili ya kuendesha maisha yake, lakini la pili ni kwamba matibabu atayapata bure, kwa sababu kwa sera yetu ya nchi yetu ambayo sisi chama ndio tunaiongoza serikali ni kwamba watoto chini ya miaka 5 wanatakiwa watibiwe bure bila kujali ugonjwa gani anaumwa. Kwa hiyo nina uhakika kwa maelekezo niliyoyatoa haya ni kwamba ataenda kutibiwa bure bila kulipa shilingi kiasi chochote. Lakini pia hiyo shilingi 400,000 nimwambia iwe sehemu ya kuanzia maisha, mtaji, kwa sababu amezalisha watoto wawili mapacha, lakini mume wake amemkimbia. Lakini wito wangu nataka kutoa pia kwa hospitali zote za serikali ni kwamba wanapokuja watu wenye uhitaji kama huu au watu wenye watoto chini ya miaka 5 kama sera yetu inavyosema, wahudumiwe kwa haraka na wawatibu, kwa sababu matibabu yao ni bure, hawataki kulipa chochote. Lakini pia kwa wazazi ambao wanawazalisha watoto mabinti watoto warudi wawajibike kulea watoto wao, kwa sababu ni jukumu lao la msingi. Mwisho wa siku hawawezi kupata baraka yote ya maisha kama mtoto kama huyo analia analia kidonda analalamika, alafu wewe baba huko huko mtaani unaendelea kuchapa maisha. Si jambo zuri hata mbele za Mwenyezi Mungu, lakini huwezi kupata baraka kwenye maisha yako. Nawashukuruni sana, asanteni.
Namwelekeza mganga mkuu wa hospitali ya rufaa kupitia idara zake, kuna ustawi wa jamii, kama kuna deni ambalo liko pale walifute, wasimdai tena, kwa sababu sera ya nchi yetu inasema mtoto chini ya miaka 5 anatakiwa atibiwe bure. Kwa kama kuna gharama za aina yoyote ya vipimo, namwelekeza mganga mkuu wa hospitali ya rufaa kwamba hizo gharama wazifute, wasimchaji tena.